Mbinu, anatafuta mbinu ya kudili ama kupambana na adui. Namba moja, naomba nizungumzie jeshi la Marekani. Sitaki nizungumzie jeshi la Samia. Mimi nimeona zile movie za Rambo. Mimi mfuatiliaji sana movie za Kimarekani. Kama kuna Jack Norris, Van Damme, Arnold Schwarzenegger, movie kama vile za Rambo. The man, yule jamaa hakumkimbia adui. Yule jamaa alitafuta mbinu ya kuingia msituni na kupambana na adui. Hello, msikize. Picha linaanza. Picha linaanza. Picha linaanza. Amezaliwa mwaka 1997, ana urefu wa futi 5, ni nyumbani kwao, ni mtoto wa kwanza katika familia yake. Jamaa anapambania taifa, alipigania taifa, hakukimbia nchi. Asipatikane mtu ambaye anakuja kutushawishi ya kwamba tukimbilie ubalozini, tukimbilie wapi? Hapana. Mzalendo anapambania taifa. Narudi hivi, mzalendo anapambania taifa. Ni wakati wa vitendo. Tarehe 29, na wakumbusha ambao mmesahau, maana Tanzania mna tabia kusahau. Tarehe 29 mwezi wa 10, mimi mpaka nimeandika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 ni siku ambayo mimi sitaisahau. Mimi sitaisahau. Tarehe 29 mwezi wa 10 ni tarehe ambayo mimi, ni siku ambayo mimi sitaisahau kwenye macho yangu. Tulio barabarani. Mkoa Mara tumezika vijana 300, tumezika wamama, vijana, mabinti na wamama, jumla idadi ya watu 300. Tuliamini jeshi letu, tuliliamini jeshi la wananchi, tukaliamini sana, tukaweka matumaini kwa jeshi, lakini mwisho wa siku, mwisho wa siku, mwisho wa siku, mwisho wa siku likatua, likatusaliti. Tuliamini maneno ya Kapteni Tesha, tukamini maneno mazito aliyotamka ya kwamba jeshi lipo upande wenu. Naongea kwa uchungu zangu. Ninaongea tulipoona jeshi na magari yao, jeshi la wananchi, tukasema basi kudadeki show tumeshimaliza hii. Wakaanza tukawatuma, wakatumaini letu. Lakini saa 2 usiku inaangalia taarifa habari, mkuu wa majeshi anasema vijana, yale sio maandamano ni uvurugaji, kila mtu akae nyumbani. Hasira zilinijaa, hasira zilinijaa. Nikahisi ni kwamba tumesalitiwa. Ni kweli wametusaliti. Ni kweli Tanzania hatuna jeshi la wananchi tena, tuko na kikundi cha CCM. Kwa hivyo hakuna kulikimbia taifa hili. Haya majinga tudili nayo kama yalivyokuja. Yalivyokuja ndivyo tutakavyoenda nao. Moto kwa moto, moto kwa moto, kisu kwa kisu, panga kwa panga. Walivyokuja ndivyo tutakavyokuja. Ndugu zangu mimi siwadanganyi. Ndugu zangu mimi siwadanganyi, naambieni kweli. Toka wakati ule niona ndugu zangu wamekufa, sijailana mwanamke, sijaifanya mapenzi. Sijawahi fanya mapenzi. Yaani sina hisia. Ana tunishike vumenishika. Sina hisia. Hisia zilipotea kabisa. Sina hisia. Na sitaki, lazima tulipize haya majinga. Tunahitaji kuwa na roho ya ujasiri. Mungu anamwambia Yeremia, mimi kabla hujazaliwa nilikujua. Anayejua kesho yetu ni Mungu. Anayejua mimi nitakufaje Trump ni Mungu. Mwanadamu hajui. Kwa hivyo tujue kwamba tunatembea, tujue kwamba tutakufa tu. Tunatembea huku tunajua kwamba kifo tuko nacho na tunatembea nacho. Kwa hivyo usiogope kuhusu kufa. Mtu asikutishie kifo. Mtu asikutishie kifo. Tembea unajua kwamba anayejua kesho yako ni Mungu peke yake. Anayejua kwamba wewe umeumbwa na makusudi. Nimeumbwa kwa makusudi. Na kama kuumbwa kwangu, kuzaliwa kwangu ni makusudi ya kupambania taifa. Mungu ndivyo aliniumba, ngoja nipambanie taifa. Maana kila mtu ana makusudi yake duniani. Kama kupambania taifa, basi mimi sauti yangu haitanyamaza mpaka pale nitalala chini mchangani, lakini sauti yangu itasikika. Sauti yako Queen isikike kwa kupambania taifa. Sauti yako the agent isikike kwa kupambania taifa. Tusinyamaze, tusinyamaze, tusinyamaze. Uwi, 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 uwi. Tusinyamaze. Hakuna kunyamaza wanangu. Hakuna kunyamaza wanangu. Sauti yako Omenea, angomenea, na uko na jina nzuri bana. Omenea TZ, sauti yako isikike kwa kupambania taifa. Dada mwenye lips hapa, dada mwenye lips hapa, huyu mwenye lips hapa, lips nyekundu. Sauti yako love love isikike kwa kupambania taifa. Sauti zetu zisikike kwa kupambania. Tujue kwamba tumeumbwa kwa makusudi, hatujaumbwa kuja kumwabudu binadamu yeyote. Haujaumbwa kuja kumwabudu binadamu yoyote. Haujaumbwa kuja kumsujudu Samia, haujaumbwa kuja kumsujudu polisi, haujaumbwa kuja kumsujudu jeshi. Umeumbwa kwa makusudi. Andika, nimeumbwa kwa makusudi, nimezaliwa kwa makusudi, na hayo makusudi yatatimia. Mapenzi ya Bwana yatimie. Tukishamaliza makusudi, basi mapenzi ya Bwana acha yatimie, na kama ni kufa, basi Mungu atuchukue roho azilaze mahali pema peponi. Unaona, siku Yesu alipozaliwa akapelekewa nito Simeoni. Simeoni akasema, basi Bwana Ikikupendeza mapenzi yako acha atimie. Jamaa akapeana akarudisha akakabidhi Yesu kwa mama yake, jamaa akaenda akafa. Kwa hivyo ndugu zangu, tumeumbwa kwa makusudi, tumeumbwa kwa makusudi, tumeumbwa kwa umbo kijinga. Mungu ndiye uhai wetu, Mungu ana uhai wetu, na hata tukifa basi Mungu atachukua roho zetu. Anasema kwamba mli wanangu, mmeona ama jamaa, roho zenu zipo sehemu salama. Nyinyi mashujaa, nyinyi wapambanaji, nyinyi wapambanaji. Kwa hivyo sijaumbwa kuja kumsujudia Samia, sijaumbwa kuja kumsujudia polisi. Ni hivi nasema, Tanzania ina uwezo wa kuwa Marekani, Tanzania ina uwezo wa kuwa Ubelgiji, Tanzania ina uwezo wa kuwa Canada, Tanzania ina uwezo wa kuwa Russia, Tanzania ina uwezo wa kuwa mataifa yaliyopiga yangu ina uwezo. Kwa nini tulikimbia taifa badala ya kulikomboa taifa? Na tunajua kabisa Tanzania yetu ina uwezo. Adui ni moja tu, adui ni moja tu, adui ni moja anaitwa Samia, adui ni moja anaitwa CCM. Uwe uwe uwe, adui ni moja anaitwa CCM. Naongea kwa uchungu, naongea kwa hisia, siongei kwa sababu nafurahisha, naongea kwa sababu nchi yetu tuna uwezo. Tuna uwezo ndugu zangu, tuna uwezo wa kuwa, tuna uwezo wa kuwa Marekani, tuna uwezo wa kuwa Canada, tuna uwezo, sio kulikimbia taifa. Kwa nini tu watumwa kwenye taifa mataifa mengine kama Warabuni? Dada zetu wanateseka Warabuni, dada zetu wanateseka Oman, Watanzania wanateseka Oman. Hatutakimbia taifa letu, hatutakimbia taifa letu. Ndugu zetu wanafirwa. Adui ni moja tu, adui ni CCM. Tukimwondoa CCM wa Tanzania, tukimwondoa CCM tumeliponya taifa. Tukimwondoa CCM, hosti mpandishe Tanzania, hosti mpandishe Tanzania, hosti mpandishe Tanzania. Nalia oi oi, nalia bwana, hosti mpandisha sirika oi. Tukimwondoa CCM ndugu zangu, tukimwondoa CCM tunashinda. Wanangu mnanisikia? Tukimwondoa CCM tumeshinda. Tukimwondoa CCM tumeshinda. Nasema hivi, tukimwondoa CCM Tanzania inakuwa Marekani, Tanzania inakuwa Ubelgiji. Tutashika hizo hela ambazo pia hata tutakuwa ni taifa la kutamanika duniani. Hakuna Mtanzania atatembea bila viatu. Wake zetu hawatalala na machacha. Dada zetu mikono imekomaa, akikushika ni kama anakuuma. Akianza kukuandaa dada zetu au wake zetu akianza kukuandaa kitandani ni kama anakuuma, ni kama anakuuma jamani, mikono imekomaa, mikono imekuwa na machacha, mikono imekuwa na machacha kwa sababu ya taifa letu, kwa sababu ya taifa letu. Mwanamke anakushika anakuandaa ni kama anakupiga misumari kwenye mgongo, ni kama anakupiga misumari kwenye mgongo kwa sababu ya shida na vibarua vya kulima. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani na bibi, haiwezekani, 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 haiwezekani na ulive, haiwezekani, haiwezekani. Ni wakati wa kulikomboa taifa, ni wakati wa kulikomboa taifa. Hakuna kukimbia taifa, usikimbie taifa. Tusikimbie taifa, naambieni tusikimbie taifa. Wewe kimbia, mimi sitakimbia. Mimi sikimbii taifa. Ngoja watuue, ngoja watuue kama wanatuua, ngoja watuue kama wanatuua mura, ngoja watuue kama wanatuua.
Agent mpandishe Tanzania hapo juu.
Pandisheni Tanzania, anasema apandishwe. Wewe One Love, umelala kwa nini mama? Unatoa usingizi? Agent anaweza kampandisha, ako private, ni One Love
Agent.
Tanzania
atampandisha.
Okay.
anapandishwa na hosti tu peke yake.
One Love pandisha Tanzania.
Tanzania anapandishwa na hosti tu.
Agent
Hosti, one love, one love.
ninasikia kulia ndugu zangu.
Inabidi Tanzania asubiri kwanza.
Amelala ndugu zangu, One Love amelala. One Love amelala ndugu zangu.
Okay, Trump. Okay,
Nimalize. Ninaongea kwa uchungu leo, mimi nimesema na hasira tu. Mimi naona hasira tu bana. Leo mimi mniache mimi niongee bana. Mniache mimi niongee mura. Hakuna kutoka ile taifa. Tutatengeneza Marekani yetu hapa hapa. Tutatengeneza Ubelgiji hapa hapa. Tutatengeneza Sweden hapa hapa. Tutatengeneza Canada hapa hapa. Amini nawaambieni, inawezekana ndugu zangu. Dada zetu wanateseka, ndoa ndani ya nyumba, ndoa zina shida. Si eti kwamba watu hawapendani. Huyo mume wako anakupenda dadangu, anakupenda mume wako wewe Mtanzania. Huyo mume wako anakupenda, sema ni kwamba ni umaskini, umaskini. Ni umaskini, tuna viasira tu. Unamwomba hela ya matumizi, unasikia nakwambia niko niyo utanifanya pesa. Ni unataka nifanye pesa? Unanitafuta nini? Unanitafuta nini? Mtoto anapigwa kofi mpaka anajisahau. Unapigwa kofi mpaka mimi nakwambia nishaipigwa kofi nikiwa mdogo, nilijisahau. Nikaangalia mashilingi anatembea mbele yangu. Unapigwa kofi, mama na hasira, baba na hasira. No, kwa nyumba ni ngumi. So vitu, hasira zingine ni umaskini, hasira zingine ni shida, hasira zingine ni kwa sababu haya ndio Tanzania tumewekwa na CCM. Ndoa zina matatizo, si kwamba tupendani. Ndoa ziko sawa, ndoa ina shida. Shida ni matatizo CCM ametuweka. Tuondoe CCM, tuondoe CCM ndugu zangu, tuondoe CCM, tuondoe CCM, tuondoe CCM, tuondoe CCM, tuondoe CCM, tuondoe CCM. Inawezekana. Asanteni sana. Thank you so much and God bless you, Mr. Speaker and my brother. Yeah, thank you. Thank you. Go on, go on.
Trump umemaliza?
Mbona kimya tena?
Umemaliza?
Nimemaliza.
Okay, jamani, ndugu zanguni, kama mlivyosikia Trump hapa anavyoongea, sio kwamba anafanya masihara au anafanya comedy. Hapana, Trump yuko very serious na hicho kitu anaongea kweli kutoka moyoni. Jamani, Watanzania tuwe na uchungu na nchi yetu, tuhakikishe kwamba kweli kweli, yani tusiwe wababaifu, tuzingatie kwamba tunatakiwa tuikomboe hii nchi kwa ajili yetu sisi wenyewe na vizazi vyetu. Kwa hiyo tafadhali tuwe na moyo wa uzalendo. Asante sana Trump, kwa kweli hosi ni vile tu sijui amelala, alitakiwa hata pigie hapo makofi. One love, one love, amka bwana, one love, njoo one love.
Bwana Trump, thank you so much my brother. Mimi nakupenda sana ndugu yangu, sana sana. By the way guys, mimi niwa inform tu kidogo kuhusiana na huyu dogo ambaye amechukuliwa na mapolisi usiku wa leo, ambao mapolisi hao kwa watu ambao mmejoin na mjui, yule binti Shovi, Bimsumi yule ajuza shosho, wakataa maandamano kule, kamtumia dogo fulani mapolisi. Kwa hiyo kuna mtu tayari tushamtuma, tumemuomba aende, kashaenda tayari, kwa hiyo ataenda kushughulikia dogo atatoka. Lakini baada ya hapo kitakachotokea ndugu yangu, leo usiku huu Lady na ujipange. Ujipange, yani ujitengeneze. Kwa sababu sisi tumeingia kazini, sio unajua jinga, tumeingia kazini kwa kweli. Leo usiku wa leo ujipange na usitoke live. Na kwenye kiti chako hicho usitoke. Leo mimi nakwambia position yako kwenda kulala hivi kwenye kitanda lazima urudi leo. Leo hakuna kulala. Hamna kulala. Hamna kulala. Ndugu yangu mimi nakwambia leo mimi nataka nikuonyeshe kwamba wewe ni mpumbavu, mtoto mdogo, huna chochote hizi. Bwana ndugu yangu, kwanza nikwambie tu kuna kitu kimoja ambacho kimetokea leo cha ajabu sana. Kila siku tunalalamikia hapa masuala ya jeshi la polisi kutumika vibaya, umeona?
Sasa hii inatuletea sijui picha vipi, lakini sasa sisi lengo letu na maombi yetu, kama kweli atasepa, hey, watatuogopa kweli kweli. Maana zile yale maombi tunayopiga yale, yale ni balaa, yale ni balaa. Kwa kifupi niingie kwenye nondo. Nimefurahi sana alikuwa anaongea Ruge. Yani sisi tumeshashinda sana yani alipoongea Ruge, yani sisi ni washindi. Sijui kwa nini watu wanaopanda hapo wanaanza kusema kwamba mbona mmefeli hili, mbona mmefeli. Ndio maana mimi wananiita dikteta, ndio maana wananiita si nini. Halo, katika watu ambao siwapendi wapande kwenye live, mojawapo mtu anayepanda anaanza kusema kwamba Mo 29 tuliferi hapa. Mosi ebane, yani natamani huyo mtu angejileta kwenye live yangu. Sipendi mtu, ndio maana mnaonaga siku nyingine nikiona tu mtu naingiliaga maongezi. Hapa katikati nimeingilia maongezi ya watu wawili baada ya kuwa wanasema maneno hayo. Aliposema Ruge nadhani hatutofautiani kama mkiivuta picha. Hata mimi juzi nimesema hawa watu wanaokuja hapa wanaanza kusema kwamba tuliferi, tuliferi, tuliferi. Sijui wana akili gani? Hebu fikirieni. Kwa mfano kuna tetesi walitoa karibu bilioni 3 si bilioni 4 TikTok kwa ajili ya kufunga maakaunti ya kina Mange, makina nani, maakaunti yetu yale, ile sheria walioileta ya permanent ban. Nadhani wewe ni mwathirika, One Love ni mwathirika, Keishua ni mwathirika, mimi wakina King nani wale wote, zilikuwa zinakuja kitu inaitwa permanent ban, hujafungua live. Hebu fikirieni, Msigwa akajichanganya kwenye interview akasema kwamba tulishaenda mpaka ndani ya zile kampuni, si ndio hapo tukashtuka, wanaenda kuhonga. Na juzi simeona yule UVCCM kanitumia taarifa, saizi wameenda kuhonga ili watu wakamatwe zile IP address zao kupitia TikTok, alafu wameenda kuhonga comment zinazoisema serikali zote zitolewe. Sasa mtu anaposema kwamba tumeshindwa anakuwa anakusudia nini? Kwa mfano kama leo nende na vijana wamepewa pesa wa CCM wakavuruge comment zetu sisi kupitia kwenye watu ambao ni maarufu kama kina Mange, Sativa, nani wameorozesha Marisa. Kuna mengine si mabumunda yamemtumia pale mpaka zile nini, mkienda kwa Marisa mtaona yani wamepewa pesa, unaenda una comment labda kama ni 100 au kama ni 200, unaenda kwenye mapeji, unaenda unachukua kiasi fulani cha fedha. Ili imetolewa fungu kubwa kweli kweli kwa ajili ya kupambana na comment. Sasa mtu anayepanda kwenye live anaanza kusema tumefeli, mimi namuona kama mjinga. Kama tunaiparalyze serikali hivyo, imetoa mabilioni saizi ya pesa Tanzania nzima kwa ajili ya kupambana na comment zetu, alafu mtu atapandaje hapa juu aseme tumeshindwa? Huyu anayepanda anasema tumeshindwa. Kama serikali inatoa mapesa yote haya, maana yake ni kwamba watachoka kuzitoa zile pesa, Watakubali mziki wetu, watasema sasa Gen Z njooni, kwa hii hasara tunayokula sasa tumefikia tamati. Ndio maana yake. Kwa hiyo mtu anapokuja kusema hapa tumeshindwa, ndio maana mimi nikipandaga na kazania sana, jamani, pigeni nondo. Yaani nondo zinawaumiza. Hakuna kitu kinawaumiza CCM kama nondo. Ukiona CCM wamekwenda kulipa ili comment zidhibitiwe, ujue kinachowaumiza ni nondo. Ndio maana mimi nililipinga lile la kusema kwamba eti tusipige nondo, shusha live. Nililipinga mimi. Nilivyopinga ile nilichukiwa na karibu wengi, lakini wengine walioungana na mimi waliniona niko sahihi. Sasa unapoishusha live hapo hapo, unapoacha kupiga nondo, inapishana nini na wenyewe kwenda kutublock account zetu? Hebu vuta picha. Kama wenyewe wanachukua pesa kwenda kutublock ili sisi tusizungumze, ili sisi tusionekane kwenye TikTok, inakuwaje tena sisi tunaoonekana tunaambiana tena tutoke? Kwa nini tunaambiana tutoke? Eti tuondokeni, tusiongee nondo. Tena anakuja mtu kabisa, msipige nondo. Yaani ameweka mishipa kabisa, usipige nondo. Unakuwa unashindwa sasa kuelewa. Ndio maana mimi hili nilishikia kidedea hasa, ingawa walinichukia wengi, wengine walinichukia mpaka watu kabisa ambao wa muhimu, lakini baadaye wamekuja kunielewa. Wengi walinichukia sana kwenye ile kitu bana, hakuna cha nini, nondo lazima, nondo lazima. Mimi nilishikilia sana kwenye nondo. Sasa kwa taarifa yenu, yani nondo zinawaumiza kweli kweli, yani ninavyowaambia hivi, nondo zinawaumiza kweli kweli hawa watu. Msione hivi kila siku wakiamka. Kwa mfano, ilikuwa jana sijui juzi, nilikuja, alikuwa amefungua live jamaa moja anaitwa nani, si surprise, alifungua live usiku sana. Nikakuta pale ana watu kama 30 hivi, 30 au 40. Nikasema ngoja nikaiboost hii tukiwasha hapo, nikapanda tukakikunguta na huyo mshikaji kama dakika 20 hivi usiku, yakaanza kuja ma UVCCM usiku. Uone sasa kwamba sisi tunawaumiza usiku. Jiulize, awalali kwa nini waje usiku namna ile waanze kuripoti akaunti? Yaani wanakuja usiku kuripoti akaunti. Hebu fikirieni kama sisi hatuwapelekeshi ni nini? Tunawapelekesha. Kama wanakosa usingizi, maana yake nini? Wanakosa usingizi kwa sababu yetu, wanapewa mapesa humo, wanashinda kwenye mitandao, hawalali. Ina maana sisi tunawapeleka puta. Yaani kama hivyo mlivyo nini hivyo, hiyo Brother Ruge alivyofungua hiyo Facebook na hiyo Instagram, yaani hizo peji tuzipeni kipaumbele sana. Ikiwezekana hata nyie ambao mnaogopa sura zenu, atisi muwe mnapiga kanondo fulani hivi, kanondo fulani kakali kama maumivu, unamrushia blaza na kaweka pale, watu wao wanasikia kila siku, vijana sauti mbalimbali, wachanganyikiwe, wasisikie, wasiwe wanasikia zile sauti zetu tu. Wengine mwe mna rekodi hapo, unajipanga kabisa ndani, unatengeneza ka clip, unatandika nondo za ukweli, alafu unamrushia mshikaji anakuweka pale. Siku wakiwa wanafungua watu kila siku wanakutana na mapini na mapini ya kufa mtu. Ile peji tunaipeleka, wanakutana na nondo matukio, nondo matukio, nondo matukio, mpaka hawa watakuja kama anavyosema Brother Ruge, watakuja kukubali tu moto wetu, na sasa wanaelekea kuukubali. Samia kama kweli ataondoka duniani, kuna pigo kubwa sana linakuja. Hii pressure ya Trump, nyie msifanye mchezo. Hii pressure ya Trump, Trump ni kiboko, Trump ni kiboko. Yaani nyie msione hivi hivi, msione hao wa China, si mnawasikia wanaongea tu, oh, amefanya sio vizuri Mrusi, oh, amefanya sio vizuri. Kwa nini wasiende? Wao si wana nguvu za kijeshi? Kwa nini wasiungane China na Urusi waende wakapige? Kwa sababu gani hawaendi? Marekani ana jeshi kubwa sana, alafu bado Marekani anaungwa na jeshi la NATO. Marekani ana jeshi kubwa na bado ana sapoti ya jeshi la NATO. Jeshi la NATO mnajua lilivyo na nguvu, hayo kina Ujerumani, Ufaransa, Italy, wapi wale watu ni baraa. Nyie tuache masiara. Wachina wanavunia wingi wao, hatukatai. Urusi ya zamani imeshabomoka, hao wengine ni mikwala mbuzi. Huyu Maduro alikuwa na mikwala kama kiduku. Huyu Maduro alikuwa na mikwala kama kiduku, umeona? Sasa hii pressure ya hao viongozi wetu baada ya kumuona Maduro kanyanyuliwa, watakufa wengi. Hii ni pressure, hii ni pressure inawapelekesha.
Hii ni pressure. Sisi tusukumeni tu makomenti saizi, hata huko kwa Trump tusiache kitengo cha comment. Kama ameshakabidhiwa mtu akifanyie kazi, kama vile asubuhi nilivyokuwa nasikia, yani anafuatilia akisema bana, tuna sehemu anafuatilia kweli, huku ameshafika hata 20, anarudi tena kwenye live, jamani, kule wako watu 40, twendeni. Yani saizi twendeni hivyo. Yaani saizi twendeni hivyo, yaani saizi tunaelekea ushindi. Si mmeona kama kuna mabumunda fulani ameenda Vatican kule? Huo ni dalili ya ushindi. Yale mabumunda Wakatoliki gani? Mimi ni Mkatoliki mzaliwa, Mkatoliki mzaliwa kabisa wa kanisani. Nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani. Yaani nikisema nimekulia kanisani, babangu alikuwa katekista, nimezaliwa kwenye fensi za kanisa pale Mwanza, kanisa la Bugando. Nimezaliwa kwenye fensi, nimekulia kwenye fensi mpaka nimefikisha miaka 20 na nimo mle. Ninajua nyimbo zao, ninajua kila kitu, na ninamjua hata Mkatoliki akiwa anahojiwa anaongea kwa namna gani. Pale kuna mtu kaulizwa swali na mwandishi kwa, unajua kaulizwa kwanza, unajua baraza la walei ni nini? Alijui eh? Alijui, likaanza miemko. Naambia Wakatoliki huwa tuna kadi kama hizi NIDA, wakati kila Mkatoliki anayo kama hii NIDA kwamba ulibatizwa lini, mwaka wako nini, na tunatumiaga uliza Mkatoliki yote, kaulizwa pale, wewe unacho? Kaanza miemko, sijui passport nini. Kama mlikuwa mnaenda Vatican, it means yani, anaulizwa swali zuri kabisa kwamba wewe unayo kadi ya Kikatoliki ile ambayo wanatumia ile ambayo kama NIDA, akapaniki. Wewe nikikuuliza passport yako unayo? Sasa basi sikilizeni hapa, sikilizeni hivi ninavyosema. Mimi nikiwa naenda kwa barozi labda kutafuta visa, nitachukua passport nitaenda nayo. Na wewe ukiwa unaenda kuwakilisha Ukatoliki tena kwa kiongozi wa dunia, ni lazima uende na kadi ya kuonyesha ni Ukatoliki. Kwa nini unaulizwa una panic? Fikirieni hiyo sentence. Kaulizwa swali zuri na mwandishi kwamba wewe umedai ni Mkatoliki, je, unayo kadi na unawakilisha kama nani? Kwa sababu Wakatoliki huwa wanatumia baraza la walei. Wewe umo kwenye baraza la walei na unasali kigango gani? Maana sisi tuna jumuiya, sisi Wakatoliki. Mimi nakumbuka, mimi nimesali sana jumuiya, najua siwezi kuzitaja majina, lakini najua jumuiya nilizokuwa nazisali majina yake. Yeye kaulizwa hata kutaja jina kweli unashindwa? Hebu fikirieni CCM inatupeleka wapi? Unashindwa hata kutaja jina la jumuiya unaosali au kigango unachosali. Sababu mimi Mkatoliki ukiniuliza mimi sasa hivi Sama ulikuwa unasali kigango gani? Nitakwambia jumuiya mtakatifu nani, nitakwambia katekista aliyokuwa anawafundisha pale nani, nitakwambia paroko wa pale kwenu nani, nitakwambia kwa sababu Mkatoliki lazima ujue paroko, mjue paroko msaidizi, ninajua kila kitu, ninajua. Mimi si ni Mkatoliki, lazima nijue kigango, paroko wa pale, katekista wa pale nimjue, kila kitu nitakijua. Wewe unahojiwa kabisa na mwandishi hujui chochote, mnaanza kumkaripia, kwani wewe una pasipoti hapa? Kama unaenda kwa kiongozi wa dunia tena wa Mkatoliki, lazima uende na kadi ya Kikatoliki kwamba mimi nilibatizwa kanisa fulani. Sasa angalieni nchi inapelekwa wapi. Leo Abduli na mwenzake wanatengeneza Wakatoliki feki. Kwanza na ule wimbo, hatunaga sisi nyimbo za hiyo eti mwambani mwa, hakuna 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 nyimbo za hivyo. Wakatoliki mnawajua hata nyie. Angalia tunavyochezewa na hii serikali. Hakuna Mkatoliki anaimbaga vile. Sisi tuna tuni zetu, tuna ulimi wetu, tuna ulimi wetu sisi tunajua tunaimbaje pale. Mimi wangeimba tu ningejua hawa ni wakwetu. Nani zima maiki kidogo, umeona, mimi ningejua. Sasa angalieni serikali inatupeleka wapi, inatupeleka wapi? Pastor, okay. Hebu nyie fikirieni leo CCM nagombanisha Ukatoliki na serikali. Wakatoliki wana hospitali zaidi ya 400 na kitu Tanzania ambazo zinatibu wapagani, Waislamu wote, takataka zote wanatibiwa pale. Wakatoliki wana hospitali kuzidi serikali. Hivi kweli msaada wanaoutoa huo kweli serikali haiuoni au nyewe wananchi hamuoni eh? Alafu mtu anakuja pale kwenda kutaka kugombanisha vitu kama hivyo, ili tukasema hizo amekosea wapi? Anaposema huyu mtu kasema kabisa sisi tuna hospitali, sisi analazimisha wale wagonjwa Tusiwaligoma, tukwambia watibuni hao wagonjwa. Hata leo tunakuwa maadui. Kwa nini nyinyi watu mliopo hapa wote 200 300 na unaenda kumweka mtu mochwari bado hajafa? Maaskofu na manani wakasema kwenye hospitali zao marufuku kumweka mtu mochwari akiwa hajafa. Leo wamekuwa maadui kwa sababu hawakutaka kushirikiana na CCM. Alafu watu wanapelekwa mamruki, hayajui mengi, wengine kabisa yanaonekana kabisa yale madada ya madanguro lile liliokaa pale mbele lile, hata uliambie liimbe nyimbo moja linajua limeng'ang'ana mwamba mwamba mwamba, si ni manyimbo ya walokole haya? Alafu kwa nini wanalazimisha? Eh? Sisi tuna tuni yetu kabisa, yaani hiyo tuni ya Mkatoliki ni dunia nzima, tuni ya wimbo ni dunia nzima. Na tukisoma somo, ukisikia kama labda One Love amesoma somo leo, somo la kwanza, somo la pili, ni dunia nzima watasoma somo hilo hilo Mkatoliki. Hata uende Brazili itasomwa hicho hicho. Ndivyo walivyo na kalenda yao. Kitakachosomwa Brazili ndio kitakachosomwa Sumbawanga. Ndio Wakatoliki walivyo.
Kweli kweli kabisa kaka Sama, yani kweli kabisa ndo iko hivyo.
Sasa wanatuletea Wakatoliki feki hawa, hawana hata vyeti vya kubatizwa.
Yaani iko hivyo kaka Sama, dunia nzima linasomwa somo moja na inatolewaga kitabu cha kusoma mwaka mzima kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwisho wa mwaka.
Eh? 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 Sasa wanatuletea Wakatoliki feki. Tungesikia pale ebu ngoja niwafurahishe. Sikilizeni sasa, sisi tuni zetu zinakuwaga hivi. Nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini e Mwokozi, nikupe nini Mungu wangu cha kukupendeza. Yaani wangepiga hiyo,
Kaka Sama, mimi nikasemaje, wangeimba basi hata ule wimbo kwamba Mama Maria alituma ujumbe duniani, at least tungeona hata wamefanya kitu cha maana.
mimi ningewaambia walete kati. Lakini tunakwenda kabisa, tunakwenda kwa Mwamposa, anatuletea kabisa nyimbo za Mwamposa, alafu mnamwambia Mkatoliki. Wewe unakuja na wimbo wa Mwamposa. Yaani kwa kweli Mungu akiamua kukuumbua anakuumbua mapema.
Mimi sijawaona jamani, wameimba nyimbo za Mwamposa.
Na.
Maakaunti yao li mtu lipo kule Dubai ama lipo Saudi Arabia, Qatar, lianze kufungua account kwamba mimi ni connection na kupatia connection ukuje huko. Kweni makini, money in live, mtaibiwa hela nyinyi, mtatapeliwa. Kwa sababu sasa nimeanza kuona focus yetu live zijulikane ambazo zinapiga nondo za kuitoa CCM ni zipi. Kama ni kwa Her Majesty hapa tulia kwa na nyinyi watu wa comment section, kwa ina msimamo. Mimi kuja kuna watu wa comment section ni benda fatu upepo. Yaani huyu akipiga hapa tumekimbia huko tayari. Tumeenda huko tayari. Yaani chochote tu hapo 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 mtaibiwa. Mtaibiwa. Mimi siwezi nikaiacha nchi yangu niliyozaliwa, kitovu changu. Kitovu changu kilizikwa Tanzania, ardhi ya Tanzania. Siwezi nikaiacha nchi kwa sababu majinga liwa ndugu zetu. Mliwa ndugu zetu afu tuwache kwa nini? Mliwa ndugu zetu tuwache kwa nini? Hatuachi salama. Mimi niende Marekani, ni aliko Marekani, ni aliko Marekani na mtu kwamba kaka Trump, mimi mwenyewe ndege niogopa. Ndege mimi naiogopa. Sitaki masuala ya mandege mandege, mimi kukaa tu angani huko sio mangani mangani eti sijui kimeshikilia hapo hewani na kaka tu hujui nini kimeshikilia hapo hewani. Ninakaa tu niko comfortable kwamba jamani ninaenda. Lijitu naondoka tu hujui ninaenda wapi. Haujui barabara unakaa tu afu wewe mimi vitu vingine vikujitotoa kafara kafara vitu vya ujinga ujinga mimi sitakagi. Leo naambia ukweli. Tuhakikisha kwamba jamaa tumewalipizia kisasi. Hizi ni live za kisasi. Nundo kwa nundo, nundo kwa nundo, nundo kwa nundo, nundo kwa nundo, nundo kwa nundo. Yaani hakuna kuacha salama. Hiyo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Ona lipumbavu lingine hapa. Amenitafuta amenikosa sana, nasema sipo Bongo. Hamnipati majinga nyie. Yaani mmenitafuta sasa mnaiti sipo. Hamnipati. Sasa nipo Malawi sasa. Nipo Malawi. Kudadeki. Yaani hapa hamnipati majinga nyinyi. Mmezoea kuwashikashika wapumbavu hapo. Mimi karibu na mimi naomba hamnikamati kizembe. Hamnishiki kizembe. Yaani nitajaribu. Nitawaka. Yaani unanikamata nimekukata. Yaani mimi niwaambieni ukweli. Mkinipata acheni kuja kunikamata na pingu, nipige tu risasi. Kwa sababu kuja kunikamata mimi Trump hivi hivi, ndugu zangu, rafiki zangu, mtafanya kazi. Yaani nitakufa na mtu. Huo ndio ukweli. Yaani nakufa tena nakufa nimekuua kifo kibaya. Yaani nakufa na kukata ile ulishaona mtu mwoga anapiga mtu. Mtu mwoga. Mtu mwoga anakupiga, anajua utaamka. Ndio anajua ukiamka hapo utadili naye. Na kupiga ile ngumi ya mtu mwoga, ngumi ya mwoga. Na kupiga moja na kuachia moja, ile ambayo unajua kwamba wewe ukitoka hapo nitakuwa nimekimbia mita 500. Nimekimbia. Ni hivi, hii nchi hatuiachi. Tunakufia humu humu, tunapambana humu humu. Majinga nye. Yaani nimezoea kwa mkamata wajinga. Ni hivi, mimi Humphrey Polepole mmemteka, mkazani labda kumetulia. Unaona? Humphrey Polepole mmemteka, mkajua labda kumetulia. Ukashangaa kuna zalio jeshi la Nicodemus. Nicodemus mmemteka kujatulia. Trump akazaliwa. Trump mnamtafuta Tanzania yupo. Her Majesty yupo. Yaani hapa tutawachanganya tu. Tunawachanganya afu dada Mamaje sio tujazungumzia masuala ya mapenzi mapenzi, maana ama jamaa anapendaga mapenzi sana kina Lady Na. Lady Na anapenda mapenzi sana, kukatakata maviuno. Ndio hizo ndio live zake anazipendaga sana. Kwa hivyo muda mwingine zile live zikivamiwa, hebu kuna ongelea ongelea masuala yanapenda sana mambo ya vitandani. Hayo ndio maisha yao, hayo ndio maisha yao. Ni hivi mra, ni hivi mra. Mimi kufa nishajua kwamba nilizaliwa na nitakufa. Huo ndio ukweli. Hatujakuja kuishi duniani miaka 1000. Sawa? Hatujakuja kuishi duniani miaka 1000. Tumekuja tufanye makusudi ambayo Mungu alituweka. Labda mimi Mungu alikuwa ameniumba kwenye makusudi ya kupambania taifa, nife mwingine azaliwe. Hilo muelewe kabisa. Hivi Mungu kukuleta duniani, Biblia inasema kitabu cha, hebu mwenye akona Biblia hapo anaweza kusoma wa Kristo. Mimi niwaambie nimeokoka. Kitabu cha Yeremia kama sijakosea, Yeremia 1 mstari wake ni wa 5 hapo kama sijakosea, ya kwamba kabla hujazaliwa nilikujua. Kwa hivyo kuna kuzaliwa na kuna Mungu kunijua. Kwa hivyo Mungu anajua ni kwa nini nilizaliwa. Akasema uwe shujaa na moyo hodari. Niwe shujaa na moyo. Yeremia 1:8. Mimi ni mke wangu ananifundishaga mambo. Mke wangu ananifundisha. Anasema uwe shujaa. Mimi ndio nimekuchagua. Kwa hivyo kuna kuwa shujaa. Mungu hapendi mtu mwoga. Hawa wanakuja kutuambia twende Marekani ni waoga. Kwa hivyo tusitembee kwa watu waoga. Twende kwa watu majasiri. Twende kwa watu wanaojiamini. Uwe shujaa. Mungu anapenda watu shujaa. Kwa hivyo kuna kuzaliwa, kuna mimi najulikana na Mungu. Mimi Mungu ananijua na nimezaliwa kwa makusudi. Sijazaliwa kufa kizembe. Haujazaliwa wewe Tanzania kufa kizembe, Tanzania freedom. Wewe Amajesta hujazaliwa kufa kizembe. Tunajua kufa kupo. Kuna kufa, hilo tunalijua. Kufa kupo. Hata mimi najua nitakufa. Yaani hata nijaribu kujilinda, nijifiche kwenye mashimo, nijifiche kwenye mito, nijifiche kwenye wapi, niingie kwenye magorofa, nikimbie nikae ndege, nitakufa tu. Kufa, kifo kipo. Ila hufai kufa kizembe. Yaani tufirwe, mwanaume mwenzako anakufira, unapelekewa moto unakufa. Etu nipeleke, etu unanifira, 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 unanipelekea moto. Ni mwanaume mwenzangu ananipumulia, mwanaume ananipumulia nyuma yangu kabisa. No, no. Yaani sio sisi. Yaani I say no. Yaani unajua naongea mpaka matako yanajikunja. Yaani nimeongea neno mpaka nikasikia tu nimejikunja matako na ndugu zangu. Yaani nimeongea nikasikia kweli yamejikunja kabisa. Ni hivi. Haiwezi kabisa kabisa kabisa. Nimeongea yani natafakari. Natafakari kwamba ni mwanaume kabisa linakuingilia nyuma, ni mwanaume linakupelekea moto, ni mwanaume. Ah, mra haiwezekani. Alafu mimi nijiue. Sikiliza bana. Sijazaliwa kuja kufirwa. Sijazaliwa kuja kufirwa mura. Nimezaliwa mimi, nimezaliwa nimpelekee mtoto wa kike moto, nimpumzishe kiuno. Yaani kiuno kikiuma, mimi mwanaume, mimi sasa Trump, mwanamke anafaa mimi, mimi namfaa mwanamke. Sio mwanaume ananifaa mimi. Unaelewa vizuri? Hiyo ndio maana tumeumbwa hivyo. Sasa majinga tukiyapata sisi hayo mafiraji tunayakatakata hizo nani zao, mikia yao tunaikata, tunaweka kwenye maji, mafuta, tunachemsha, tunapea umbo za msituni zinakula, umbwa hata mboya zinakula. Naambia ukweli, tukipata mafiraji ya mapolisi tunakata hizo nani zao, hizo sitaki nitaje, sitaki nitumie maana najua watu wanatusikiza. Tunakata hizo mikia zao, tunaziweka kwenye mafuta, tunachemsha, tunapea mbwa za msituni zinakula. Unanielewa? Tunapea mbwa kwa sababu ni unyama usiostahili duniani, na hata Tanzania haturuhusu ushoga. Na lingine dada Hamajes, kidogo hili inaweza kukuwaza mtu hapa ni hivi. Sisi kwenye mapambano zetu, sisi kama Gen Z ama wananchi wa Tanganyika, hatukubali mashoga. Hata kama ni mmoja wetu anaunga anapinga CCM na ni shoga, ajue kwamba tukipata nchi hatumtaki, akimbie, kwa sababu sisi hatushabiki ushoga. Shoga ni shoga. Yaani hata kama yeye tu ajue kwamba hata atunge tu mkono tuunge pamoja na yeye, CCM must go, tuko pamoja. Lakini tukikomboa nchi tunamfukuza. Hatuungi ushoga. Hatuungi ushoga. Ninarudi hivi, hatuungi ushoga. Sasa wote tukiwa mashoga, wanawake wataona nani? Na natoa kina dada zetu wakufe na upiru. Dada zetu wanaishije? Viuno vyao vinakaje? Na mwanamke asipofanya mapenzi, asipofanya kiuno kinakuwa kigumu. Ndio unakuta hata vingine vinakasirika tu, hata anatukana hata umbwa, hata anatukana kuku. Toka hapa! Toka! Viasira kwa sababu hasira zingine sio kwamba wanapenda, kuna vitu wanavikosa. Naambieni ukweli, kuna vitu wanavikosa. Kwa hivyo ndugu zetu, tuna jukumu la kupambania taifa. Dada zetu hata pia tupunguze ushoga, watu tule vizuri chakula, dada zetu waishi vizuri. Huo ndio ukweli. Hatutaki ushoga Tanzania. Mimi nimesema hata kama ni mmoja wetu ni shoga na anatuunga mkono, tukipata taifa akimbia na hata yeye, kwa sababu tutadili naye. Tunakwambia ni Sheria gani inaruhusu kuhusu ushoga? Wewe ni mwenzetu ehe. Why you shoga? Why you shoga? Why? Kwa hivyo ndugu zangu, tudiri na haya majamaa yanaitwa UVCCM, tudiri na wenyekiti. Jeshi na kukubali mura. Jeshi kidogo kwa jeshi na kukubali kamanda. Jeshi usikubali mura kumbishumbishwa na majinga. Haya majinga sikutoa kwenye reli mura. Hakuna kwenda nchi yoyote ile mura. Hakuna kwenda mura. Tupambane hapa hapa mura. Tupambane humu mura. Nimeshamaliza, asanteni sana. Mura, tumeshamaliza. Mimi siongeagi sana. Asanteni sana. Wakubali dada zangu vi Tanzania na wasalimia, nasalimia Aki Makomborero, Maboi mura, nimekuona Superstar, nimekuona. Pia naona wote hapo nasalimia mura. Asanteni sana bana. Mungu awabariki sana kamanda.
Asante, asante Mungu. Jeshi, umesikia eh?
Ah, mimi nimesikia na mimi sina neno.
Umesikia jeshi?
Yaani mimi sina neno. Mimi napambana na ninahitaji pia sapoti katika kupambana kwangu, lakini mimi kilichonichanganya ni kwamba wenzangu ambao niko nao kwenye mapambano walikuwa wanaongelea kutoka. Nikasema sasa kama wote watatoka, mimi nitabaki vipi? Haiwezekani. Kwa hiyo ndo sababu ya mimi kutaka kutoka, sio kwamba mimi ni mawazo hayo ninayo sina. Majesty anajua mimi naongea naye mara nyingi, lakini sijawahi kumgusia hicho kitu, japokuwa najua hayupo Bongo. Sijawahi mimi kumgusia kwamba sasa sijui itakuwaje na sijawahi, kwa sababu hiyo mentality ya mimi kuondoka hii nchi siko nayo, na si kwamba labda siko nayo kwa sababu labda watu hawatoki, watu wanatoka, lakini mi naamini kwamba maisha yangu yatafanyika hapa hapa, na hata kama nikitoka labda ni kwenda kufanya jambo fulani, lakini mwisho wa siku nitarudi hapa hapa. Sasa kama mimi nitakimbia, nitaacha huku watu wanaendelea kula nchi au wanaendelea kuua watu, afu nitarudi tena mwisho wa siku hapa hapa, itakuwa haina maana. Lakini sasa kwa jinsi nilivyoona wenzangu wanataka watoke, akasema hapana, mimi ngoja na mimi nichomoke nao, tutajua huko huko mbele kwa mbele. Kumbe ni yeye peke yake bwana.
Unajua kutoka unajua kuna faida ndogo sana kutoka, yaani tuseme unajisaidia we peke yako, kwa sababu ukitoka huko mtu mmoja kwenye familia, hata kama ni wawili, familia zetu za Afrika ni kubwa, hautawasaidia sana, yaani hautawasaidia sana, utakuwa unawapa vihela vya kula huku na kule, kwa sababu nao unapokwenda kule maisha sio rahisi kama watu wanavyoweza kuyasema. Inabidi unajikaza kweli kweli, inabidi unafanya kazi kweli kweli. Na ujue nchi za wenzetu, kama ukikosa utakosa, hakuna mtu wa kukubembeleza sana. Kuna nchi ambazo watu wanapatiwa misaada na serikali. Okay, serikali inaweza ikakusaidia kwa miaka kadhaa, baada ya hapo tafuta kazi. Kwa hiyo huwezi, yani kote kote ni bidii ya mtu, yani tuseme kweli utaenda we peke yako utawini, sawa, lakini unakumbuka kwamba nyumbani umeacha ndugu na jamaa, alafu sasa umewaachia nini? Umewaacha kwenye mkono, kwenye mdomo wa simba. Wewe raha yako itakuwa wapi ukiwa huko uliko, wakati ukicheki news unaangalia vile nchi yako inavyoporomoka? Ndio maana unaona watu wako mbali na nchi, wako mbali sana na nchi yetu kwa mfano, lakini bado wanapiga kelele huko huko waliko. Kwa sababu gani? Ile nchi ni yao. Ugenini ni ugenini. Mi nasemaga kila siku, hata uende nchi gani upate na passport ya ile nchi, wewe moyo wako, roho yako, akili zako, kuwaza kwako hautawaza kama kule ulikokwenda ugenini na hiyo passport ulionayo. Akili yako yote, mawazo yako yote, ufahamu wako wote uko kwenye nchi uliozaliwa. Hakuna mahala pazuri kama nyumbani kwenu mtu ulikozaliwa. Sasa hauwezi kuwa na amani huko unakokwenda kwamba mi nipo hao ni wapumbavu pumbavu ndio wanarandaranda kule, lakini mtu mwenye uchungu na nchi yako, halafu ukiangalia familia yako kule unakuta watu hawana maji ya kunywa, bado wanakunywa matope. Tanzania hii miaka 64 ya uhuru watu hakuna maji, halafu mtu anatoa milioni 500 yanawapa wale wasenge wale, eti wamefunga goli. Serious? Yani wewe wananchi wako wanakosa maji safi ya kunywa, sio safi, maji salama. Tanzania mimi sehemu ambayo labda nimeshawahi kwenda nikanywa maji ya bomba ni Moshi tu. Watu wa Moshi unachota maji ya bomba unakunywa, ni maji masafi salama kabisa. Mimi Tanzania yote sijawahi kwenda mahali nikachukua maji eti ya bomba nikanywa. Moshi nilikwenda nikawa nakunywa maji ya bomba. Ndio tu sehemu ya pekee Tanzania ambako sababu labda mlimani kule yanatoka yako salama sijui. Lakini nenda Dar es Salaam, maji ya Dar es Salaam, yani badala mtu kwanza yule hajui hata kama maji ya Dar es Salaam pale sio salama, kwa sababu ile system yenyewe ya sewage Dar es Salaam haijatengenezwa vizuri. Ina maana yale maji ya Dar kuna sehemu maji taka na maji safi yanakutana huko chini. Ndio maana Dar es Salaam ni kiongozi UTI. Wewe jiulize, hauendi vyoo vya watu kukutana, hauendi sijui vyoo vya ovyo ovyo, bado unapata UTI. Jiulize UTI inatoka wapi? Kwa sababu ya yale maji yale machafu yale. Halafu wewe utaenda kukaa nchi ya nje ufurahi, utulie, umerelax. Utaanzaje kurelax kama kila siku unapigiwa simu, shangazi anaumwa nani, UTI sugu haya, UTI sugu haya, utarelax wapi? Ukiangalia mimi waga nasikia maumivu, unaangalia watoto wa shule wametoka nyumbani kwao, wameoga, wamepaka Vaseline yao vizuri, wanafika darasani, mtoto anarudi nyumbani amejaa vumbi. Unasema mtoto alikuwa wapi? Alikuwa shule, amejaa vumbi. Wengine wanaenda na ndoo, wanakalia ndoo za plastiki zile, halafu mpumbavu mmoja anatoa milioni 500 kuwapatia wale mbumbumbu wale. Hatuna nchi. Wewe unaweza kuondoka kweli jeshi, ukaondoka ukaenda sehemu ukaacha nchi yako ikiwa kwenye hiyo hali kweli, na wewe unasema umewini? Hamna. Alafu mbali na hayo, mtu yote anayekimbia nchi sasa hivi anakimbia na damu ya watu mgongoni kwake, yaani hiyo damu itamtafuta, itamfuata. Jamani, lazima mjue hii damu walioimwaga labda wamemwaga kujilinda wao, lakini hii damu sisi inatudai sehemu fulani, ina sisi inatudai, inatuangalia. Kwa maana mnajua damu inazungumza, damu ina uhai, damu inazungumza. Sasa tusiposimama kufanya kitu chochote, hii damu itatukaba sisi mwenyewe. Bi Msumi yule pale, damu inamlilia kila siku, ashaanza kuwa mentomento. Sasa tupambane, tupambane kwa namna yote ile, tutulie, tujadili, tutafute namna gani tuweze kutengeneza movement ya kueleweka.
Jamani,
Nchi hii ina watu.
jamani, mi naombeni kidogo niongee kidogo, kama samani kama imekuingilia, ila mi naona kama sasa hivi kungekuwa kuna kampeni ya vizazi ambavyo vipo sasa hivi ambavyo vina miaka 17, 18 na kuendelea au 16 vianze kupewa elimu kuhusiana na kuto kujihusisha kabisa na hizi kazi zinaitwa kazi za upolisi, wanajeshi na nini, yaani hizi kazi.
Kwa hiyo tufanyeni hivyo ndugu zangu, dakika moja twendeni. Kama kuna peji nyingine hapo nani One Love amesema amefungua pia huko Instagram, tutakwenda kumfollow na yeye. Lakini hii akaunti sio ya Ruge, ni akaunti ya Gen Z, ila yeye kama anaisimamia tu, na kwa sababu tayari ana jina na ana platform nyingi kwa X kule, Clubhouse, Facebook na mitandao mingi, kwa hiyo akaona ile akaunti iende tu kwa jina lile lile la Ruge B, Ruge B 2025 iko kule Instagram. Dakika moja twendeni kwenye hii peji alafu tunarudi faster. Twendeni, twendeni, twendeni.
Dada Zawadi, dada Zawadi, mpaka saizi kuna komenti ngapi?
Dakika moja. Ndio. Amkomba nakusikia.
Habari.
Komenti, mimi sisemei komenti ya huyu nani bado ni chache, na hasa changamoto inakuja kwenye kutagi huyu ana nini International Criminal Court, ndio changamoto inatokea. Ila kwenye swala la Ruge tunachokiongelea hapa ya kaka Ruge, ile new bado ipo. Neno new, yani ukiingia kwenye akaunti yake inasomeka new. Kama watu ambao mmeweza kwenda kwenye ile akaunti nadhani mnaiona. Tunatakiwa tuitoe new kwa kukomenti.
Yaani unataka sasa wakafanyeje? Nipe mwongozo.
Ehe.
Ngoja tufanye hili zoezi mara moja hapa.
Tunatakiwa tutoe ile neno new kwa kucomment kila posti, kwa kulike. Unapogusa na kucomment na kulike, inaonekana kwamba ile pale peji inafuatiliwa, na sio tu katika hizi posti na za huyu Niko Raba Sheri na Polepole peke yake, hapana.
Na wajua watu wangu wanataka wakafanye nini?
Kila posti anayoiweka wewe, kikubwa ukiiona tu posti imewekwa katika hii peji ya Ruge B 2025, kazi yako ni kucomment sana, comment, share na watu wengine, like. Hiyo ndo tunaweza kuiondoa hiyo new kwa haraka sana na akaunti kuanza kutrendi katika mtandao wa
Ni mwenzetu, ni TikToker hapa, amefanya kazi nzuri sana tarehe 29, tarehe 30 na kuendelea. Leo hatujui halipo kabisa. Sasa watekaji wakikuta tupo katika hali kama hii, wanajua kumbe wenyewe watu hawajielewi, wanagombana tu muda wote, inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo ikitokea sintofahamu, tuchukulie kama changamoto, tujadili kwa muda mfupi, tuimalize, tusonge mbele. Lakini kwa wale wote ambao pia wako hapa kwenye mtandao, sisi hapa kila mtu tumekutana, kila mtu na tabia yake, kila mtu na alikokulia, kila mtu na hulka yake, hatuwezi kuwa wamoja. Kwa hiyo ni lazima tuishi kama tupo kwenye social media. Kwa hiyo ikitokea changamoto tuichukulie kama changamoto zingine, tusonge mbele. Kama kuna ishu ya kuwekana sawa, tuje tuweke sawa, tusonge mbele. Wote tunapaswa kuwa Wamoja tupigane hii vita. Kwa hiyo mi ni shukuru kama endapo tutakuwa tunachukulia hizi changamoto ndogo ndogo, lakini tutaiangalia Tanzania. Tanzania ina changamoto nyingi kweli kweli, ni nyingi sana. Tukianza kuzimaliza leo, tukianza kuzizungumza leo hatuwezi kuzimaliza. Kwa hiyo jambo la msingi, hongera sana, unafanya kazi njema kwa niaba nzuri kabisa ya taifa letu la Tanzania. Tuendelee kupambana. Mimi nikifikiria polisi wanaoweza kwenda nyumbani kwa mtu wakajitambulisha kama polisi, wakamchukua mtu wakaondoka naye, alafu wakampoteza. Kila siku ya Mungu inbox napata message kila siku ya Mungu, wanapoteza vijana, wanapoteza wazee, wanapoteza akina mama, wanapoteza watoto wadogo. Yaani hicho kitu kimekuwa kikinikera sana. Yaani nikikuta jambo lolote ambalo linaendelea, yani kama kuna wauni wanaweza wakaenda nyumbani wakakunyakua, kesho wakakuchukua wewe Sesi, kesho kutwa wakamchukua mtu yote ambaye wanataka. Tupambanie sana haya mambo ya kuweka nchi yetu sawa. Haya mambo madogo madogo tumwachie Mungu. Wakati mwingine tunakemea shetani, tunasonga mbele. Hata kanisani hatuwezi tukaanza ibada au msikitini bila kumkemea shetani, lakini kanisani kuna migogoro, kuna changamoto kanisani, kuna migogoro msikitini. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo iko salama sana. Ukijua hilo, utachukulia vitu vingine ni kama vitu vya kawaida, afu utafocus na ajenda yako ya msingi. Kwa hiyo Dasesi, najua itakuwa ilikutachi, ilikuumiza, lakini mwisho wa siku tufocus na Tanzania yetu, tusonge mbele. Mambo madogo madogo tuchukulie kama changamoto. Vingapi tumevipoteza, tumesemwa mangapi mpaka tumefikia hapo umri huu? Ni mambo mengi sana. Kwa hiyo tusonge mbele, tuipiganie Tanzania yetu. Mimi nikasema ni shauri hilo tu, kama nitapata nafasi sasa ya kama kuna mjadala utaendelea, nitakuja kuchangia huo mjadala. Thank you.
Okay, sawa sawa bro, mi nimekuelewa, nimekuelewa. Asante kwa hekima yako. Lakini pia inapotokea shida kama hii, afu wale ambao wanakuwa wanasababisha shida wao wanatumia watu wengine, hawawezi kushuka, ni ngumu sana unakuta kufikia mwafaka. Lakini mwisho wa siku mimi sina shida, yani mimi siwezi kukata tamaa, wala mi sina shida na mtu, isipokuwa tu sitaki yani wamenipa mfumo mpya wa kuishi kwamba lazima unapoishi uwe na mipaka, lazima ujifunze kutunza shida zako. Yani kuna vitu wamenifundisha. Kwa hiyo mimi kama Cecilia sina kabisa mpango wa kusema eti naendelea za chuki na mtu aa. Lakini mtu unapoona kwamba hamuendani akili zenu, anakaa tu pembeni, anaendelea na wengine ili amani iendelee, ili amani iendelee. Kwa hiyo mimi sina shida nao kabisa, waendelee na movement zao na mimi nitaendelea huku kivyangu, kwa sababu ni watu ambao tumekutana tu kwenye hizi movement, tumekutana mtandaoni, lakini watu tunafanya hizi movement, tuko tunafanya wenyewe kwa wenyewe, sijawahi kupata shida yoyote. Mimi nadhani kaka, ni Mungu akubariki Katwa, kama ulikuwa umepata source ya hii tatizo, nadhani umeshasikiliza, huenda kuna watu wamekuambia kitu ni kidogo tu, ni ubinafsi na watu ambao hawatakiwi kukosolewa. Yaani watu wanakaa kwamba Cecilia akikosea tutamkosoa, lakini yule mwingine akikosea hapana, tumuache. Na ikisingetokea hapa kama kila mtu angeongea na ingefika mahali tukafikia muafaka kwamba wote tufike mahali tujue kila mtu, hatuwezi tukawasema watu wawajibike hata waliofanya Mo 29 wakati sisi wenyewe hatujui namna ya kuwajibika. Kwa hiyo vitu vidogo vinaweza kuleta shida kwa sababu tu ya watu ambao wanajipa uungu watu. Yaani tufike mahali tuthaminiane na tujue kabisa Tanzania ni ya kwetu na wote tunaipambania Tanzania. Mimi sio mtu ambaye nina shida kabisa, lakini ni mtu ambaye sinaga uvumilivu kwa mtu.
Inatoka Isaya 41 mstari wa 10. Inasema kwamba, nitasoma mstari wa 10 mpaka wa 13. Inasema kwamba basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Naam, wote waliokuwakia hasira wataaibishwa na kupata fedhea, wote wanaopigana nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Kaka Twaha yupo hapa, mpandisheni kaka Twaha.
Utawatafuta hao wanaokupinga nawe, lakini watakuwa wameangamia. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu wako, ndimi ninayetegemeza mkono wako. Mimi ndimi ninayekuambia usiogope, nitakusaidia. Kwa hiyo hapa, kama wewe kweli unamwamini Mungu, yani wewe uko na Mungu, na tunaamini sisi wapenda haki tuko na Mungu, ameshatuambia tusiogope, atawaibisha maadui zetu. Kwa hiyo unapokaa ndani kwako, unapo nini, soma sana mstari Isaya 41 mstari wa 10 mpaka wa 13. Ni mstari ambao unamtia mtu nguvu, unampa ujasiri, utatupa ujasiri kuelekea ili lengo letu ambalo tunaenda kulitimiza. Jamani, mimi naamini kabisa mwaka mpya huu tunaenda Tanzania inaenda kuwa mpya, ni mwaka mpya na Tanganyika mpya. Mungu tunaomba utusaidie, kila mtu asome Isaya Isaya 41 mstari wa 10 mpaka wa 13. Mimi hili neno yani hili neno linanisaidiaga sana kutoa uoga. Uoga, yani kinachotufelisha ni uoga. Kwa ili kutoa uoga, tusome sana hili neno. Hili ni neno la Mungu, na haya maneno niliyowasomea ni Mungu mwenyewe ndo amesema atatusaidia, adui zetu atawaangamiza. Kwa hiyo tushikilie sana neno la Mungu, tumwamini Mungu kwamba hawa adui zetu si kitu mbele ya Mungu. Wanatutesa lakini si kitu, Mungu anaenda kutusaidia. Asanteni sana. Ni hivyo tu nilikuwa nataka kuwasomea neno.
Da, asante, hilo neno zuri sana, tunashukuru kwa kweli, linatutia nguvu. Alafu pia kabla sijakuachia Mkomba Mike, nataka kusisitiza hapo hapo kwamba pia neno la Mungu hilo limeandikwa kwamba watashindana nawe lakini hawatashinda. Kwa hiyo tujijue hivyo kwamba wanashindana na sisi na wanatumia kila nguvu, wanatumia pesa, wanatumia mavyombo ya silaha, wanatumia nini, lakini hawatashinda na imeandikwa. Asante. Kabla hajapanda kaka Twaha Mkomba, naomba ujaribu kusawazisha hapa vitu, kila mtu kama ni mgeni nini tumpe nafasi kidogo, alafu tumwachie kaka Mwaipaya
Maboi, unataka kuongea? Maboi.
Chini tu brother Mwaipaya hapo aendelee. Brother Twa karibu.
Kabla kakatwaa nani, jamani, kuna watu ambao wanaelekea sasa hivi Kimara Korogwe kwenye taharuki huko. Kuna kaka zetu wametangulia huko, wapambanaji. Yani uelekeo ni huo, Kimara Korogwe kwenye taharuki huko. Kama mtu anajoin saizi, sehemu ya kwanza imepatikana huko, uelekeo ni Kimara Korogwe. Karibu Katwa.
kidogo.
Asante.
Samani kaka Twa sekunde. Maboi, kabla kaka Twa hajaongea, tunataka kujua wewe ni mwenzetu ama vipi? Naomba Mkomba, unamfahamu Maboi?
Namfahamu. Sasa sijui yeye yuko eneo la jirani huko, nadhani ndo tunatoa taarifa kama yuko tofauti labda ni mwenzetu.
Okay, sawa sawa. Okay. Okay. Okay, hamna shida, nashukuru, asante. Sorry pia nimeuliza tu.
Ah, okay, ni sahihi kweli kwa sababu akaunti nadhani amekuja nayo tofauti, ila namfahamu, anafahamika, ni mwenzetu tunaye.
Sawa kaka Twa, karibu.
P network eh?
Kaka Twa, karibu please. Tunakukaribisha kwa heshima na taadhima.
Asante, heshima yangu isizidi ya kwenu. Kwanza ni wasalimu na kuwapongeza sana. Mimi nikipanda huwa napenda kuwapongeza kila mtu ambaye anaacha shughuli zake za msingi na kukaa na kuwaza kuifikiria nchi yake ya Tanzania. Amechagua jambo jema sana, na kila mtu mwenye akili timamu anapaswa asikitike anapokutana na mtu yeyote yule ambaye hapendi haki. Niwaulize tu maswali machache watu ambao hawapendi haki wala hawazungumzi masuala ya haki. Mwenyezi Mungu anaumba kiumbe kije kwenye taifa la Tanzania. Kiumbe hicho kinaweza kikawa cha kike au cha kiume, wakazaliana, wakawa na familia, wakaishi, kila mtu akawa na majukumu ya kufanya. Kaka aidha akawa tegemezi kwa wazazi wake wapendwa. Nimtolee mfano Nicodemus Loyole. Nicodemus Loyole ni mtu ambaye aliongoza maandamano, ni mtu ambaye tuliandamana naye siku ya tarehe 29 kama Watanzania wengine ambao wengine waliandamana na kukamatwa na kupewa kesi za uhaini. Nicodemus Loyole akaja kukamatwa tena siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu. Chombo pekee Tanzania chenye mamlaka ya kutoa haki ya mtu kufungwa, kunyongwa au kuachiliwa huru ni mahakama. Polisi, usalama wa taifa hawana mamlaka yoyote ya kisheria ya kumfunga mtu, ya kumficha mtu na kumpoteza mtu kusikojulikana. Ninarudia tena, mpelekeni Nicodemus Loyole mahakamani. Ni Mtanzania, ana haki zote za kisheria, mpelekeni mahakamani. Mkiona mnazidi kutuongeza hasira za kutosha, ni haya masuala ya kipumbavu mnayoyafanya. Mtu amekosa, mpelekeni mahakamani. Mnamficha wa nini? Mnampoteza kwa sababu gani? Pelekeni Nicodemus Loyole mahakamani, wapelekeni watu wote mliomkamata. Baba yetu Clemence Mwandambo, mpelekeni mahakamani. Mahakama ikaseme kama wanakosa wafungwe, ndugu wajue wanakwenda magereza kuwaona au kituo cha polisi kuwaona. Mnajipatia mamlaka makubwa. Nani kasema hivi? Mnatupotezaje watu kama kuku? We mtu ambaye unanisikiliza leo, ambaye unahisi masuala ya haki sio mambo yako, unaruhusu vipi? Sawa, masuala ya haki inawezekana sio mambo yako, we ni mtu wa bata, we ni
Huwezi kuwa na uhakika wa maisha na hautofika mbali. Tatizo lako nadhani wewe umetoboa. Huwezi, hujatoboa na hutoboi, na sio wewe tu, mpaka kizazi chako cha nne cha tano, hutoboa, hutoboi. Kama unadhani eti ndio unatoboa maisha, huwezi kutoboa maisha rafiki yangu. Tazani yani, hey, watu kama nyinyi afu ndo mnakufaga vifo vibaya kweli kweli, vifo vibaya. Kwanza lazima upitie, yani upitie mchujo. Wakenya anakuambia utapitia mchujo, utapitia mchujo, maumivu we.
Umeona? Mpaka kieleweke, yani mpaka tunahakikisha kwamba wewe umebaki ile skeleton tu. Anyway, ndugu zangu, samahani kuwatoa kwenye leri kidogo, lakini lazima tutoke leo kwa wingi. Mi nimekuja tu hapa kwa muda mchache, kesho sitoweza kufungua live kabisa kabisa, ila habari nitafuatilia hapa hapa mitandaoni, Instagram na Facebook na sehemu nyingine, na tutoke kwa wingi kwa wote. Mimi sio mjinga, mimi siwezi kusema location yangu iko wapi. Wengine oh, yuko nje sasa hivi, oh, yuko wapi? Kwa kweli mtanisamee, nimejifunza kuwa na usiri. Wanasema usiseme location. Kwa akili zenu mnadhani kila mtu yuko hapa ndio yuko nje, sijui kitu gani eh? Watu wa ground kama kawa, jamani, mchaji. Mimi nasisitiza tu vifaa ni muhimu, kwa sababu vifaa ni muhimu sana vya kutendea kazi ni muhimu. Jamani, sasa ile Trump nasikia alifungiwa, yani sasa sielewi, maana nimemtafuta nimeshindwa hata kumpata yuko wapi, hakunijibu kabisa. Yeah. Mpaka sasa hivi sijapata update zozote. Jamani, tumesema update tuziseme au tuziseme? I mean, kwa masaa mawili yaliyobaki, sababu kuna taarifa nilipata au lakini okay, tupotezee. Cha muhimu ni kutoka kwa wingi, kujiandaa. Yani sio lazima kwanza mtu utoke usiku, si lazima. Mimi najua kabisa ndio wakati mwingine tunaweza tukapanga kabisa ile tutoke saa ngapi, na ninaelewa watu wengine kuna namna moja au nyingine wana nini, wana ugumu hapa na pale. Unaweza ukatoka usiku huu lisalo muda wote ambapo wewe unaona ni sahihi kutokana na eneo uliokuwa nalo. Yes. Yes, ukiwa na mazingira yako pale mazuri unatoka na wewe mwenyewe unajisikia vizuri unatoka. Nikisema vizuri kimazingira, unajua wakati mwingine ukiangalia nje unaona hapa shwari, hali ni shwari, ngoja nitoke, unatoka. Usilazimishe kutoka wakati ule ambao unaona nahisi hapa sio sahihi. Yani listen to your gut.